Karibishe mpenzi mtazamaji wa Nguruka TV, karibu katika kipindi maalum ambacho tumekuandalia siku ya leo kinachoweza kuangaza na kuangazia namna ambavyo ujasiriamali au mafunzo ya ujasiriamali yalivyotengeneza fursa za ajira kwa wanawake na vijana. Karibu tuende tukawasikilize wanawake na vijana wakielezea namna ambavyo mafunzo ya ujasiriamali na namna ambavyo waliamua kujipa ajira wenyewe, kujiajiri, imeweza kuwatengenezea ajira ya kudumu.
Kwa majina naitwa Sharifa Sefa. Yaani katika mazingira ya maisha yangu kujiajiri mimi kwangu ndio nimeona kila kitu kuliko kuajiriwa. La kwanza mimi tangia nasoma nilikuwa nafanya biashara zangu ndogo ndogo, kwa sababu sisi tumesoma sina mzazi. Babangu amefariki nikiwa mdogo sana, umeona? Sasa tukawa tunalelewa tu na mama, kwa hiyo kupatabu mama nini, mama aende shamba rudi. Kwa hiyo tukienda shule, tukirudi tuna biashara tu vidogo vidogo tunauza, umeona? Mpaka nimemaliza la saba, nikaona sijafaulu, nifanyeje? Ndo nikaanza ujasiriamali mdogo mdogo. Mdogo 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 mpaka nimepata mume, nimeolewa na watoto wangu, umeona? Watoto wangu wanasoma kupitia biashara yangu hii ndogo, umeona? Na mwanangu wa kwanza maliza form 4 sasa hivi yuko chuo kwa kupitia biashara hii, na mwingine ndo anafanya mtihani form 4 mwaka huu. Yani hapa ninaposema mwanangu yupo anapasua kichwa kwenye mtihani kwa kupitia biashara yangu hii, mwanangu ndo anasoma. Kwa hiyo nawapa ushauri na vijana wa sasa, sio na watoto wa kike au wa kiume, wasitegemee ajira tu ya serikali. Kuna ujasiriamali labda kutengeneza sabuni, watu wanatengeneza dawa za madoa, batiki, umeona? Ukiwa mjasiriamali hata serikali na yao ukiona ule ubunifu wako wanaweza kufanyeje kukusaidia kwa kiasi fulani. Lakini ukiwa umekaa tu unategemea ajira, eti mimi nimesoma, una cheti chako ndani, unategemea ajira, serikali itakuona vipi? Lazima uwe nini? Uwe mbunifu. Kwa hiyo ndio hivyo, kusema kutegemea ajira changamoto kubwa.
Ushauri wako labda kwa serikali ni nini, kwamba kuhusiana na suala zima la ujasiriamali, serikali ifanye nini?
Serikali tuangalie sisi wajasiriamali wadogo wadogo, watu angalie kwa macho mawili na ya tatu, watupe mikopo. Umeona kama hivyo wanakuja wanatutembelea, watuulize changamoto zetu, kwa sababu kuna serikali za mitaa, umeona kuna serikali, kuna watu chungu mzima ambao wanatuzunguka, wanaweza kuwatuma tu, jamani nendeni mtaa fulani, kasikilizeni soko fulani au sehemu fulani, kasikilizeni changamoto wananchi wanasemaje. Kwa hiyo na sisi wakituona kama hivi biashara hivyo, kama mimi hapa wakinikopesha mimi sina nakuza mtaji wangu na mambo mengine yanaenda, kuepuka na watoto wa nini wa yani hawa machokola mitaani sijui nini, watoto wanakuwa wezi kutoka nini, wazazi hatujiwezi, watoto wanataka kula, mwisho wa picha mtoto anakuwa anaenda anaiba, ananyang'anya, anakuwa sio mtoto mwema. Kwa hiyo watoto wazuri huwa wanafanyeje? Tunaanza sisi wenyewe wazazi. Mzazi ukiwa na msimamo, basi mtoto naye anafanyeje? Anajiangalia. Kwa mfano kama mimi watoto wangu leo hapa, mtoto wangu mimi akiwa mwizi, yeye mwenyewe tu kataka kuwa mwizi, kwa sababu yeye mwenyewe ananiona tangia anafunua macho ananiona mimi nafanya biashara, umenielewa? Mama nataka hela shule, nampa kupitia hapa. Jumamosi na Jumapili kama kaenda tusheni karudi, naambia mama jua kunisaidia kuosha nini vyombo. Kwa nini awe mwizi na kwa nini awe kahaba? Umeona? Kwa hiyo kupunguza hivyo vitu ndio maana tunasema serikali tuangalie na sisi wenyewe, kwa sababu serikali inaweza kukuona, lakini wewe mwenyewe ujishughulishi, serikali inakufanya nini? Kwanza we mwenyewe, alafu serikali nayo ndio ifanyeje na kusaidia. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Kwa majina naitwa Adventina Charles. Mimi nilijifunza ujasiriamali nikiwa mdada mdogo mpaka sasa hivi kwa umri huu. Tumejifunza mambo mengi. Tumejifunza kutengeneza sabuni za maji, sabuni za mawingu au wengine wanaita za Kigoma. Tumejifunza kutengeneza batiki, vitu vingi tumejifunza, lakini mpaka hapa nilipofikia ni mafunzo yamenisaidia, na ndio maana mpaka leo nimefungua duka langu ile hapa la nguo na viatu, ni kwa ajili ya mafunzo. Kwa hiyo nawashauri watu ambao hawana ajira, labda watu waliomaliza chuo, wadada au wakaka, wajikite kwenye ujasiriamali kwa sababu ni vitu ambavyo vina hela na ni kitu ambacho unajishughulisha mwenyewe bila kuajiriwa.
Unaizungumziaje serikali ifanye nini labda kuhusiana na kuwasaidia watu, mabinti, vijana ambao hawana ajira?
Serikali ingeweka utaratibu labda kwenye mitaa yetu kugawa mafunzo, kugawa watu ambao wanaweza kutufundisha mafunzo ili tuweze kujifunza vitu mbalimbali katika mitaa yetu, ili kupunguza kwanza tawizi. Kuna wengine hawana ajira, wanaona bora waibe, kwa hiyo itapunguza vitu mbalimbali vya uhalifu, kwa sababu mtu atakuwa anajipatia kipato chake mwenyewe binafsi na kitakidhi mahitaji yake.
Unazungumziaje labda suala zima la mafunzo ya ujasiriamali, kama wewe ulivyopata mafunzo haya, ulivyopata hayo mafunzo ilikuwa inakusaidia nini labda kwenye kupata kipato chako binafsi?
Kwanza kwenye kujifunza unakuwa hata na uthubutu kwanza wa kufanya kitu fulani, unafundishwa kuwa na ujasiri wa kufanya kitu fulani bila kukata tamaa. Kwa kwenye biashara kuna mambo mengi, unajaribu hiki, unajaribu kile, biashara zifanani, lakini unaangalia ambayo hii inatoka na unaangalia sehemu ambayo unafanya, unatafuta sehemu ambayo unaona hii biashara nikifanya inatoka. Kwa hiyo unaangalia sehemu ambayo hii biashara yangu nikifanya inatoka. Kwa hiyo tumefundishwa vitu vingi na vinatufanya pia kwanza kwamba tunapata hela zetu. Kwanza ukifanya biashara unapata hela kwa kila siku, tofauti na kuajiriwa ambao unaweza kupata labda mwisho wa mwezi. Lakini ukifanya biashara yako kila siku unapata, inakuwa inazungusha kutokana na biashara unayofanya na kutokana na pia sehemu uliopo. Yaani ambacho kinatakiwa kifanyike kwa sasa ni kwamba mafunzo yangezidi kutolewa kwa watu wengi, sana sana wa mkoani, maana wa mikoani huko wenzetu, afadhali sisi huku Dar es Salaam tuna vitu vingi vya kufanya na elimu ipo kubwa sana tofauti na huko mikoani. Kwa sisi tunachoomba ni kwamba kwenye kama tukinani kwa vikundi ambavyo tunafanya labda kutengeneza labda sabuni au batiki, tungeletewa material ili tuwe tunafanya na kunanili na kuzungusha na kunanili hela kwenye vikundi ili kila mtu afanye mambo yake.
Unalizungumziaje swala zima la serikali kuondoa hiyo mikopo kwa wanawake, kwamba kwa sasa hivi kutokana na wanawake walikuwa wakishindwa kurejesha hizo hela kwa wakati?
Ni kweli kwa wanawake wengine sio kila mtu anayekopa kwanza anapenda, ila kutokana na hali ya maisha pia inaruhusu mtu kukopa. Lakini pia serikali wasingeondoa mikopo kwa sababu kuna mwingine anategemea huo mkopo ili kufanya biashara yake binafsi, au mwingine kupeleka watoto shuleni, na kukosa kurudisha hela sio kwamba mtu anapenda kudaiwa. Unakuta mtu mwingine anategemea hela fulani apate ndo alipe, unakuta muda mwingine mambo yanaenda vibaya, anakosa. Kwa wasingetoa mikopo kwa sababu watu wengi mimi naona wanafanikiwa kupitia hiyo hiyo mikopo na wanafanya biashara zao na maisha yanaenda.
Mama mjasiriamali, ninaitwa Selina Kazumba. Kazi yangu ni kujishughulisha masuala ya vikundi, vikundi vya wanawake. Vikundi hivyo vimenipa faida kubwa sana. Hivi leo nina kuku, nina ng'ombe, nina nyumba nzuri, nina maisha tu mazuri, namshukuru Mungu. Ninawasihi wanawake wenzangu wote wanapokuwa kwenye masuala ya vikundi, haswa vikundi vya mikopo, wazingatie sana ile pesa wanayoichukua kuifanyia kazi iliyolenga huo mkopo.
Mimi Adamu Saidi Shabani Mzimba, mjasiriamali. Kujiajiri wanawake wajasiriamali na watoto kama sisi baba tunaona wanatufanaisha, tunafanya biashara, biashara zetu tunauza, tunategemea kina mama. Ndio wateja wetu hasa kina mama.
Kwa wanakuwaje wateja wenu kivipi? Yani labda kwa sababu wanafanya biashara na
Sisi wateja wetu kwa sababu gani? Kama hivi tunauza vibatari, wao usiku ndio wanafanyia kazi, wauza samaki ndio wananunua zaidi, kina mama ndio wafanya biashara. Kwa hiyo wanatusaidia sana. Kama ajira zipo, biashara ziko nyingi, wanaweza kujifundisha ufundi wakijua kusuka, kama kina dada kusuka nywele, wanasuka watu wanapata hela, na wanaume wanajifundisha ufundi, wanaendelea kama kawaida.
wito wako ni nini sasa kwa vijana na wazee na wamama kujishughulisha?
Wito wangu mimi bwana, kina wa vijana sasa hivi wa kike na wa kiume kujifundisha ufundi, kufanya kazi, sio kutegemea kuombaomba, kukaa kaa tu, haifai.
Labda serikali unaishauri ifanye nini?
Serikali mimi ninaishauri, vitendea kazi vingi vinakuwa duni, tunavyonunua. Walete vitendea kazi vingi vya ufundi, vijana wajifundishe ufundi na wafanye kazi wajiajiri wenyewe.
Asante sana.
Kama tulivyowasikiliza wanawake hao na watu wengine wakielezea namna ambavyo ajira za ujasiriamali zilivyoweza kuwanufaisha katika maisha yao, kuendesha familia zao na mambo mengine. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Roda Ezekiel katika makala hii. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Nguruka TV. Asante.